Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia kwenye bajeti hii ya 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na baraza zima la mawaziri pamoja na kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naishukuru sana serikali kwenye suala hili la barabara baada ya kukubaliana na kilio cha wabunge na kuweza kutenga pesa hasa upande wa TARURA. Nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kilio cha wabunge wote kilivyokuwa, ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwenye maeneo yetu. Na mimi mwenyewe kwenye jimbo langu la Kahama nilikuwa mwathirika mkubwa sana wa barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ila tu kwenye barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kushauri kidogo kwamba zamani mpaka miaka ya 90 barabara zilikuwa na mtu anaitwa road surveyor ambaye alikuwa anaamka asubuhi akiwa na basikeli mmoja, anakwenda upande mmoja kilomita 5, mwingine anakwenda kilomita 5 na basikeli akiwa amebeba koleo au jembe, akiangalia zile sehemu ambazo barabara imeumia. Hii ilisaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zile kuendelea kutibu yale maeneo ambayo madogo madogo yanaonyesha ubovu, lakini baadaye watu hao waliondolewa. Tungeomba wenzetu wa TARURA kama wanaweza kuwarudisha tena. Maana yake kwa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maeneo yetu TARURA inakuwa na wafanyakazi wawili au watatu. Kwa wingi wa barabara haiwezi kuzilipea zile barabara mpaka mwakani. Kama wanaweza kuwarudisha watu hao, na leo tuna pikipiki, inaweza ikatusaidia sana kuliko kusubiri mpaka barabara zote zimeharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wetu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kama tembo aliyebebwa na sisimizi, lakini tembo huyu huwa hafahamu kama amebebwa na sisimizi. Mara nyingi akipata shida kidogo huwa anapenda sisimizi watoke. Nasema hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili swala la machinga. Sisi ambao tunatoka maeneo ambayo miji yetu haina ajira rasmi. Mimi kwenye jimbo langu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu walioajiriwa na mishahara kabisa katika watu 500,000 hawafiki watu 5,000. Na wenye mshahara ambao unaweza kutosha kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 hawafiki 200. Lakini hali inavyoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, inaonekana kama kuna mchaka mchaka dhidi ya machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo kuja kuondolewa kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa tumekuwa nao zaidi ya miaka 5, lakini wametusaidia sana kwenye shughuli za kibiashara, lakini wamestable na wamepata ajira. Leo kama tutaona kwamba tunawatoa, mimi linanipa shaka sana, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamesaidia sana maeneo mengi, hasa kwenye shughuli za wakulima. Bidhaa wanazouza Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha zile za nje, ni bidhaa za wakulima wetu. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, viazi Ulaya kwa wenzetu wa kusini wameongeza ukulima mara 5 zaidi, lakini aliyesababisha viazi Ulaya viende ni mama ntilie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu leo huwezi kuipika chipsi nyumbani, kwa sababu kupika chipsi Mheshimiwa Mwenyekiti unahitaji zaidi ya lita 2 za mafuta, lakini mama ntilie na machinga wameendelea kupika chipsi hizo na kusababisha ulaji mkubwa sana wa viazi. Sasa sijui wenzetu wateule wanali nini hasa kinachowabuguzi Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana yake leo mahindi wanayochoma ni mahindi ya wakulima. Ina maana wamemsaidia mkulima na wao pia wamepata ajira. Leo wanauza miwa, wanaikatakata miwa, wanaikamua miwa, wanawasaidia wakulima wetu, lakini na wao wanapata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wachumi wetu wajaribu kwenda kwa data ndani zaidi. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia uuzaji wa kuku wa kizungu Waliosababisha ulaji wa kuku leo sio matajiri wala sio watu wa hali ya juu. Waliosababisha ni watu wa hali ya chini ambao mpaka wamewezesha watu kula utumbo wa kuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesababisha kwa sababu leo wanaweza kumkatakata kuku mpaka shilingi 400, 500. Kwa hiyo wamepeleka biashara hiyo na wamefanya nyewe mnachosoma hapa, mnachosema kitaalamu, wame add value. Nafikiri hawa ndio walio add value kuliko mtu yeyote. Mimi nilitegemea serikali ikawape motisha, lakini kama serikali inang'ang'ana kwenda kuwatoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, au kuwakataa, na vijana wetu wanaomaliza shule wote tunategemea waende kwenye kazi ya machinga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye majimbo kama ya kwetu ambayo yameathirika sana na shughuli za migodini, ukiondoa wale wajane ambao wamo kwenye Biblia na Kurani, sasa hivi tuna wajane ambao wametelekezwa na wanaume, wana watoto kuanzia 4 mpaka 5 mpaka 7. Shughuli zao hawa akina mama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shughuli hizo hizo ndogo ndogo. Serikali yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, haina utaratibu wowote wa kumsaidia mjane, haina utaratibu wowote wa kumsaidia mama aliyetelekezwa na ana watoto. Atafanya nini, Mheshimiwa Mwenyekiti, unapomtangazia kiama? Ni rahisi sana mtu ambaye ana maisha mazuri kutamka kwamba machinga wanaleta uchafu, machinga hawafai, ni rahisi sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, machinga wamekwenda Oysterbay, watamuuzia nani? Hakuna machinga ambaye yuko Oysterbay, hakuna machinga ambaye anakwenda Masaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wako Kariakoo, sisi wenye hali nzuri ndio tumewafuata. Tumeenda kutafuta nini kule Kariakoo? Maana sisi tuna maduka yetu kule Oysterbay yapo, sisi tunaenda kutafuta nini? Je, tuna ripoti yoyote yenye lawama dhidi ya wenye duka na machinga? Ni kama sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ya Ziwa hatuna ugomvi wa wafugaji na wakulima, kwa sababu sisi tunazo ng'ombe zaidi ya miaka 200, lakini ugomvi huko kule Morogoro ambako wafugaji wameenda mara ya kwanza, lakini machinga hawajawa na ugomvi wowote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kinanipa kigugumizi ni nani hasa ambaye anawaza kwamba hawa watu hawafai? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uhuru tulikuwa na Wahindi na Waasia na Waswahili kwenye miji yetu. Nini baada ya kuvunjika ujamaa na viwanda kukolapsi, watu walibaki kule mjini. Hawa wamezaliwa kule mjini. Baadaye sehemu hiyo imevutia tena, watu wameenda kukaa kule. Hii ni kabila mpya, Mheshimiwa Mwenyekiti, imezaliwa, imeonekana mjini. Hawa watu hawezi kulima, hawezi kufuga. Je, tunataka waende wapi hasa? Labda serikali wakati wa kuhitimisha watupe jibu kwamba watu hawa wanatakiwa kwenda wapi. Hawawezi kulima, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajawahi kulima, wamezaliwa mjini. Hata kabila zao ukiwauliza wanasema tu kwetu Mwanza, kwetu Moshi, lakini hajawahi kufika Mwanza. Utawafanya nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wateule wetu wajaribu sana kuwa wabunifu. Watu hawa ni resource nzuri sana ya uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nzuri sana. Wamefanya mabadiliko makubwa mno ya uchumi, ila huwezi kuyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye watu wa M-Pesa, sehemu zinazoongoza kwa kutuma M-Pesa ni maeneo ya machinga peke yake, ndio wanaongoza kwa kufanya biashara. Hizi biashara, bidhaa zote wanazouza, Mheshimiwa Mwenyekiti, si serikali amepata kodi, lakini wao wanamlazimisha mtu, kila mtu anatembea wanamlazimisha. Ina maana kazi wanayofanya ni kazi ngumu sana. Sasa ni ajabu kama sisi tunaenda kuungana kuwatoa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, machinga ndio chuo kabisa original cha kutoa wafanyabiashara leo wa Tanzania. Je, hii ya kwenu CBE imewahi kutoa mfanyabiashara yeyote? Ina maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kufunga chuo ambacho kinatoa watu original, tunaenda kufungua vyuo ambao havitoi wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wenzetu, hasa Mheshimiwa Waziri alifikirie sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kishimba.